Ndugu yangu nilikuwa tu nakutania ndugu yangu, maana najua una hasira, wamefyeka kijiji chote. Kwa hata usiwaze ndugu yangu. Hapa sasa nashindwa hata nikusaidieje. Shida ni kwamba mdomo wako side ulikuwa una breki, mdomo wako na hizo bangi zako. Ona sasa wamefyeka kijiji chote ndugu yangu. Tunafanyeje? Na mimi kurudi kule hamna. Ile advertiser ilionyesha yule mzee, naweza nikaenda na mimi akanifyeka. Wote tukawa kulwa na doto sasa, wote hatuna vijiji ndugu yangu. Tunafanyeje sasa hapo?
Sasa ndugu yangu ndio ameshatokea sasa. Wanasema mtoto akinyewa na mkono uwezi hivi ni mtoto akinyewa na mkono, mkono akinyewa na mtoto, mtoto umeshaelewa ndugu yangu. Ni hivyo hivyo sasa. Tunafanyeje sasa? Imeshatokea. Kwa sababu mwanzoni mwenyewe alinipa mashaka alivyokuwa analopoka. Sijui mizimu ya Sinza sijui ya nini. Kweli ndugu yangu, hata kama ni wewe si lazima upate mashaka. Sasa na mimi nitaka nione, je, ni mganga kweli? Ndugu yangu kanifyatua kweli. Yaani kafyeka kabisa, yani bila hata kuuliza ndugu yangu.
Shida ni kwamba ndugu yangu, wewe ukipelekwa sehemu ugenini tulia. Wewe uliniona mimi nimetulia mwenyeji, ila wewe kihelehele sasa. Yaani bangi ndo zikakupanda kichwani, yani ukawa unajisahau kabisa kwamba pale umeletwa. Haya, angalia kilichokukuta sasa. Unaanza kunililia mimi. Siendeleza ushababi wako. Mimi hapa mwenyewe yani kurudi kule. Ndugu yangu ni kipengele mwa yule mzee ameyayukia pale, fike pale na mimi nifyekwe. Hapana ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, ulitegemea mimi
Kijana.
Kimwaga unamsikia ngau ni mimi tu.
Kusikia nini tena? Mbona mimi sisikii kitu? Au ndo bangi zimeanza kupanda kichwani?
Kijana, sikia.
Kusikia.
Nchi zako haziwezi kurudi. Haziwezi kurudi. Ili uweze kurudisha, inabidi watu watano, watu watano.
Haziwezi kurudi.
Wenje ukawagushe mkono ama wagushe bega. La sivyo huwezi kupona, huwezi kupona.
Wewe unasikia nini? Mbona sikuelewi ndugu yangu? Wewe
Fucha watu watano, watu watano.
Sawa. Sawa, lakini ungenisamee tu yakaisha. Kwa nini tufikie huku tu mzee? Nimekosea.
Dharau zako zimekuponza, huwezi kupona.
Haki ya Mungu, mbona una masharti magumu?
Tafuta watu watano, watu watano, watu watano kijana.
Wewe unaongea na nani? Alo, nitafyatuka hapa, tachoropoka nikuache peke yako. Oho. Niambie ulikuwa unaongea na nani?
Ni mganga alikuwa anaongea na mimi kupitia kichwa changu, alisema wewe huwezi kusikia. Ameniambia ili mimi nitibiwe, natakiwa niende nikatafute watu watano, niende niwashike mkono au bega, ili mimi ndo niweze kupata kurudi katika hali yangu ya kawaida. Nisipofanya hivyo nitabakia hivi hivi milele.
Mbona kama ndo tumekuja kutafuta matatizo badala ya kutibiwa matatizo. Naam, kaburi tena. Mimi na makaburi tena. Karibu tena katika tafari ya Bwali. Tafari ya Bwali. Karibu tena. Ni mimi mtangazaji wako Jumbe. Na bado tunaendelea na Kevin Mwandambo. Nadhani anatakiwa atumalizie kidogo kwa kina kwamba mzee huyu anaweza kaleta mafanikio gani katika jamii yetu, hasa katika swala la wanaume kwenye umoja wake au chama chake cha Utabawa. Utawaba. Nadhani mnakijua Umoja wa Wanaume Baili Tanzania, ukifupisha fupisha pale utaipata. Tueleze Kevin Mwandambo.
Ndugu mtangazaji, mtangazaji, uko sahihi kabisa. Swali lako ukielezea kuhusiana na manufaa ya mzee huyu Same Mangi kutoka Kilimanjaro, wanaume wamekuwa wakibadilika.
Ina maana wanapokuwa wanaingia kwenye vikao vyake, wanapotoka wanakuwa si wao watoka mwanzo. Kwa ina maana kwamba mabadiliko haya ya wanaume kwenda kuishi maisha tofauti kama ya ubahili, kulinda uchumi wao, kupiga pasi ndefu, vitu kama hivyo, pamoja na kuto kuogaoga ovyo, wanasaidia bili ya maji. Hiyo ina faida kwa sababu wanaume sasa hivi wamekuwa tofauti, hawaongiongi kizembe, sio manyumbu tena, sio watu wa kuendeshwa kama matela. Kwa ni faida katika jamii, wanaume wanavumbuka niseme. Naam, barabara kabisa. Kama unavyoona ndugu yangu, kabla ya kuanza tukachapa boko, neno mtangazaji akatuambia mtanzangaji. Naam, si swala la kumshangaa kwa sababu sata mimi ni mwana familia. Naam, si kwamba ulimi una pingili, ni namna tu maneno yanatufyatuka kwa tunataka kuongea neno moja kwa wakati huo huo, kwa tunachanganya, tunayakoroga maneno, lakini tunashukuru kwa sababu mnaelewa, sio kitu kigeni. Naam, ni mimi mtangazaji wako Jumbe pamoja na ripota wangu Kevin Mwangatambo, mtangazaji kaza ulimi unaniharibia jina. Ni Kevin Mwandambo. Kevin Mwandambo, jaribu kunyoosha ulimi kidogo kama unataka kuupindua hivi alafu unaurefusha, usitake kuupindisha kama unapiga outer pass. Sema ni Kevin Mwandambo. Babu we, jiheshimu sawa. Takuja siku tushanyentane makofi nakwambia. Sitakuleta ujuaji, tuko live hapa. We cha msingi kama nimechapia nini kausha, mambo yaendelee. Tuko kazini hapa sawa. Jishikilie sana nakwambia, jishikilie. Ipo siku nakuja nikukamata ise. Takuja nikuchape makofi. Ise. Mwenyekiti, hivi umefuatilia vyombo vya habari, redio au TV? Maana sasa hivi mwenyekiti umetrendi sana sasa hivi, unasambaa sana karibia nchi nzima mwenyekiti. Yaani umekuwa na jina kubwa na impact kubwa sana mwenyekiti. Hapana katibu, hivi unasema kweli? Kwa sababu mimi ni muda mrefu sana. Si unajua maisha yangu. Sina redio, sina hata TV. Kwa mimi naendaenda, si unajua mimi najaribu kuishi katika misingi eti. Kwa sasa hapa nilipo sina chochote, yani sina cha kujua, labda nije huku napokuwa nasikiliza sikiliza. Kwa hiyo nimetrendi. Mwenyekiti, jaribu hata kupunguza basi ubaili ndugu yangu. Hata kama wewe ndo mwenyekiti, mzee wa kusimamia slogan pamoja na mzee mkuu wa vitengo. Jamani, jaribu kutafuta hata kasimu yenye redio au hata karedio, bili hata vya mabetri, hata kama unaona ni bei, mzee wangu unapitwa na vingi. Sasa hivi huko na trend unazungumziwa, nimekuona paka kwenye taarifa ya habari, magazeti yamechapa mzee wangu. Mwenyekiti, punguza basi kidogo, yani usikaze sana vyuma, yani legeza nati mzee wangu. Katibu, unajua kidogo mimi ni vile tu haupo kwenye viatu vyangu, lakini mimi siwezi nikasema nianze tu kutumia hela kununua simu, sijui kutumua nini. Hapana. Kingine mimi unajua kabisa ndo na inspire vijana. Kwa hiyo siwezi nikayumba kidogo, uchumi wangu hauruhusu. Kingine unajua mimi ni mwenyekiti. Kwa hiyo kusema nilegeze nati haiwezekani. Nikilegeza nati vijana wataregea. Kwa lazima mimi nikaze haswa haswa, nisimamie ile yenyewe kabisa ili vijana wafate vitu vya maana. Na nielewa katibu. Mwenyekiti, nimekushindwa. Yaani wewe ni level ya mwisho ya ubaili, yani ubaili Concord, ubaili wenyewe, ubaili chuma kikavu, ubaili yani sijui nisemeje yani. Mwenyekiti nimekushindwa, yani nimekushindwa. Sasa katibu, nadhani vyuma vitakuwa vimeshakaza vizuri. Kama unasema tayari nishaanza kuenea kwenye mitandao, si kwenye TV, kwenye nini. Kwa basi najua moja kwa moja lazima hii hapa tunatoboa. Kwa hiyo kwa kishindo kabisa najua itasambaa kwa watu. Moja kwa moja lazima watu waje tu tuwape madude, madini nini, ubahiri kama wote, shindilia kabisa pini hapo. Kwa mimi naamini kabisa huu ndo mwanzo mzuri. Itabidi sasa tushughulikie swala la logo, tuangalie mazingira ya usajili kabisa, maana tayari hapa tayari watu wanaoenda wanarudi kikundi, wakienda wanarudi kikundi. Yaani mwenyekiti, sio kwamba tutatoboa, tulishatoboa. Yaani kitendo cha kusikika tu kwenye TV, kwenye redio, kwenye nini, yaani tayari tushaua. Yaani hapa cha msingi tu ni kupeleka moto, yani Kuhakikisha kabisa tunashindilia humo humo, yani ni ubaili, mwendo ubaili kwenda mbele.
Bongo. This is